Zaidi ya wakazi 6,000 wa kijiji cha Malaja kilichopo katika kata ya Nkalankala wilayani Mkalama wameanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama baada ya serikali kutekeleza mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 565. Mwandishi wetu Leonard Manga na taarifa zaidi.
Ingawa bado mradi huo hujakamilika, tayari wananchi wa kijiji hiki cha Malaja wameanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama.
Tulikuwa mna maji, yaani tulikuwa tunateseka, tuna bomba hili moja ndo la kijiji kizima. Kwa ndo hilo hilo ametuwekea sasa hivi, mambo safi.
Tunataka maendeleo mazuri, maji tumeshapata, sasa hospitali tumeshapata, ila bado kufunguliwa tupate. Tuendelee, tunataka maendeleo yawe masafi na sisi humu Malaja.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa amefika hadi katika kijiji hiki kuweka jiwe la msingi akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya ya Mkalama Moses Machali.
Kwa usimamizi wako.
Lakini kwa hakika mradi huu unaenda kumtua mama ndoo kichwani. Niwaambia ndugu zangu wa RUWASA wazidi kufanya kazi, fedha ipo, mradi ukamilike kwa wakati.
Kwa sababu zozote zile. Ndiyo maana wananchi mnatakiwa kuendelea kuchangia kadiri ya gharama zitakazokuwa zimeelekezwa na wenzetu wa RUWASA.
Mradi huu ni sehemu ya miradi kadhaa iliyopitiwa na mbio za Mwenge mwaka huu, ikiwemo ile ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, miradi ya ujenzi wa barabara na shule, ambapo kwa wilaya hii Mwenge umepita kwenye miradi 6 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Leonard Manga, TBC, Singida.